Shida ya Kenya kubwa sio maneno ya ukabila. Shida ya Kenya kubwa sio hiyo yote tunaambiwa, ni mipango ambayo inaweza kumwezesha mtu wa chini aweze kupanda ngazi. Sisi wote tuwe na uwezo na tuwe na biashara na tuwe na pesa katika mifuko yetu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na ndio tunasema, na nataka munisikize kwa makini, ile foundation tumeweka kama serikali ya Jubilee, tumeweka foundation ya kujenga barabara, ya kujenga reli, ya kuunganisha stima, ya kusomesha watoto, ya kuunganisha maji. Ile kazi mbili imebaki ya muhimu ni kutafuta namna ya vijana kupata kazi na vile ya kupanua biashara, ndio tuondoe umaskini. Na ndio tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Tukasema kupitia manufacturing, agro processing, value addition na program yetu ya housing, tungepata nafasi nyingi, mamilioni ya nafasi kwa vijana wengi ambao wako kwa manyumba yetu, wamekamilisha shule lakini hawana kazi. Na jambo la pili ni kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali, usaidizi wa serikali isiendelee kuwa ile inaitwa trickle down, ati pesa ni kwa kampuni chache pale juu, alafu tungojee pengine ikafikia mwananchi hapa chini. Tukasema tutabadilisha mfumo wa uchumi wa Kenya. Badala ya kuweka pesa pale juu, tutaweka pesa hapa chini, mahali mahasla wako, mahali mama mboga yuko, mahali mtu ya mkokoteni yako, mahali ya bodaboda yuko, mahali ya kinyozi na mtu wa butcher yuko. Tuweke pesa hapo, tuwe na enterprises nyingi pale chini, kwa sababu ndio nafasi ya pekee ya kuhakikisha ya kwamba wengi wa Wakenya ambao hawana biashara wanafanya biashara, na tuzalishe ile biashara ya chini, kwa sababu tukizalisha biashara ya chini tunaweza kubadilisha uchumi wa Kenya kwa njia ya kipekee. Kila mtu atalipa ushuru, kila mtu atakuwa na pesa mfukoni, tutaondoa umaskini na tutajenga Kenya.